Important, ni ya muhimu, and that is why we are doing everything to make sure that our children go to school. And ni sawa, si sawa bana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Embakasi kwa sababu hii Eastlands yote hii imeteseka sana kwa mambo mawili. Siwa inawasumbua na maji ni kidogo. Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha mimi niwaeleze ile program ambayo tulikuwa tumetengeneza ya maji ya Northern Collector Tunnel, sasa tumeikamilisha. In the last 2 years I have personally supervised hiyo project ya Northern Collector Tunnel ambayo inaleta maji hapa Nairobi. Tumejenga mfereji mkubwa kutoka Kiambu, imepitia Kasarani mpaka imefika Embakasi na tumeisafirisha mpaka imefika EPZ kule Kitengela. Pia tumejenga mfereji mwingine kutoka kule Kabete, imepitia Kibera, imeenda kule Karen na imekuja mpaka hapa Lang'ata. Now there will be more water in Nairobi, 140 billion liters for the people of Nairobi. Na mimi nimefika hapa leo, I want you to listen to me. Hapa leo nimekuja ili hiyo maji, ile mfereji kubwa tumetengeneza. Now we are doing the last mile reticulation. So today I have launched here a project of 700 million. Tufikishie watu 300,000 manyumbani, tuwafikishie maji. Na pia tuhakikishe ya kwamba sewer line inafika kwenu, tuondoe sewer na tuondoe maji taka ili isisumbue estate zenu, isiharibu barabara zetu na isiharibu miji yetu. Tumekubaliana jameni? Na nimeambia hawa watu wa maji wale wana Athi Water waungane na county government ili by the end of this year hiyo project imekamilika, mumepata maji zaidi na tumeondoa mambo ya sewage, ndio estate yenu ikuwe sawa sawa. Watu wa hapa Umoja tunakubaliana? Tunakubaliana? Tuendelee namna hiyo. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa pia, nimekuja hapa maneno ya affordable housing. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba nipange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa Umoja muko? Tulikubaliana nipange ajira ya hawa vijana, sivyo? Sasa sikizeni vijana. Nataka vijana mnisikize kwa makini. Hapa Nairobi saa hizi tunajenga nyumba in different places. Na hata saa hizi mimi naenda kuanzisha ingine. Nilianzisha ingine Monday, nilianzisha ingine Tuesday, nilianzisha ingine Wednesday, naanzisha ingine leo. Nyumba karibu 50,000 zinajengwa hapa Nairobi. Tunaelewana? Tunaelewana? Na hizo nyumba tunahitaji vijana watakaofanya kazi katika hizo manyumba. Vijana wa hapa Embakasi, mko tayari kufanya hii kazi kwa hizo program? Sikizeni bwana. Pale tunahitaji engineers, tunahitaji plumbers, tunahitaji carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji electricians, watu ya mkono, kila mtu. Wewe enda ujipange hapo. Kazi haiwezi kukupata nyumbani, lazima ujitume bwana. Ama namna gani watu wa Embakasi? Si lazima mtu ajitume. Jambo la pili, on Monday nilianzisha ile project kubwa ya Nairobi River Regeneration ambayo tutajenga sewer line almost 60 kilometers kuondoa maji taka yote Nairobi, na pia tutadeepen na kuwiden hiyo Nairobi River na kujenga nyumba pia 50,000 along the river, affordable housing na pia social housing, ili wale watu wote waliondoka katika riparian reserve wakati wa mafuriko tuwapange na social houses waweze kuishi mahali pazuri na tuendelee mbele pamoja. Vijana wa Nairobi, sikizeni bwana. Hiyo kazi ya Nairobi River Regeneration tumeajiri tayari 22,000 vijana wanafanya kazi. Tunataka kusukuma vijana mpaka wafike 50,000. Vijana wa Embakasi, mko tayari kwa hiyo project? Mko tayari? From next month tunaajiri vijana wengine 18,000 next month. Mimi namwambia Roro, wewe Roro hapa na wewe Bwana Mwenje, mupange vijana wa hapa Embakasi Wawe kati ya wale vijana watakuwa wanafanya kazi hiyo ya Nairobi River Regeneration, so that as we grow Nairobi we don't leave behind Embakasi. Tumekubaliana ndugu zangu? Mnasema tuendelee na hiyo kibarua ya mwisho. Mbali na hiyo kazi, si kuna kazi yenyewe mlinipatia? Pia nimemwambia gavana wetu hapa Bwana Sakaja ya kwamba Nairobi haiwezi kuwa ni capital city na barabara ni za matope. So nimemuongezea shilingi bilioni 2 ajenge barabara ndogo ndogo za Nairobi, tuondoe matope kutoka city ya Nairobi. Nyinyi mtapangana na hao waheshimiwa, mtapangana na hao MCAs so that we can look at the roads that are necessary for us to eliminate mambo ya barabara ya matope hapa Nairobi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja jameni? Sawa sawa. Mwisho, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Nairobi, nyinyi kwa bahati ya Mungu mmenipatia nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa hii, na mimi nataka niwahakikishie hii taifa ya Kenya inatoshana na jamii zote za Kenya. Hakuna jamii ya Kenya ambayo ni mgeni hapa. Hakuna jamii ya Kenya iko hapa kimakosa. Hakuna jamii ya Kenya ambayo imealikwa na mtu yeyote. Sisi wote watu wa jamii zote tuko Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu, na ni jukumu langu na hawa viongozi wote tuunganishe taifa letu la Kenya, tuwaunganishe jamii zote za Kenya. Nifanye kazi na viongozi wote wa taifa letu la Kenya, tuwafanyie kazi wananchi wote wa taifa letu la Kenya bila ya ukabila, bila ya chuki, bila ya ubaguzi, bila ya kugawana, kwa sababu Kenya hii ni Kenya yetu sisi zote. And I want to assure you, the government of Kenya is sufficient for all the communities of the Republic of Kenya. Hii serikali ya Kenya inatosha jamii zote za taifa letu la Kenya. Sio lazima jamii moja itoke ndio ingine ingie, hapana. Sisi zote tunatoshea hapa ndani. Jamii zote za Kenya zinatoshea kwa hii serikali. Kwa hivyo nitaunganisha viongozi wote, nitaunganisha jamii zote, tutafanyia kazi wananchi wote kama wananchi wa nchi moja, ndugu moja, wa taifa moja. Watu wa Umoja na Embakasi, na waomba jameni kwa unyenyekevu, mkubali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Jameni, watu wa Embakasi, mnakubali tufanye kazi pamoja? Mnasema tuungane, tuache ukabila, tuache chuki, tuache ubaguzi, tuache migawanyiko, tuungane kama ndugu moja wa taifa moja. Hebu nione kwa mikono wala sema tuungane jameni, tuungane. La, mimi nawapenda sana. Sawa sawa. Sasa nimetoka hapa kwa shule. Nimetoka hapa kwa shule. Sawa sawa. So mimi nimefurahi. Bwana Roro ameniambia ya kwamba kuna shule hapo. Hii shule yenu kuna uwanja wa watoto wenu iko na matope. So nimeambia wizara yetu ikuje kesho itoe hiyo black cotton soil na itengeneze kiwanja ya watoto wenu ya Umoja Primary School hapa. Kwa hivyo Umoja, mimi nawapenda sana, asante sana kwa kutukaribisha. Wacha niulize viongozi wenzangu waseme jambo. Profesa Kithure Kindiki, mtu muungwana sana, awasalimie.
Haya, Umoja oye! Umoja oye! Rais ako hapa wiki hii, ako hapa Nairobi kutoka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka leo siku ya Jumaa, rais amekampa hapa Nairobi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya wananchi, maneno ya shule zetu, barabara zetu, masoko na mambo mengi ambao wananchi wanahitaji ikiwemo maji. Jambo la pili niseme hivi ya kwamba serikali inajitahidi vile iwezavyo kuhakikisha imebuni nafasi za kazi za vijana wetu. Hizo program zote ambazo rais ametaja ni program za kuhakikisha vijana wetu wamepata kazi ya kutosha. Program ya manyumba, Program ya Nairobi River Regeneration, program ya project zile zote zikiwemo projects za masoko ya kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi kama plumbers, carpenters, electricians, watu wa mkono, architects, engineers, electricians na kazi kama hizo. Lakini vile vile Rais amefungua wiki hii ICT hubs ambazo zinasaidia sana vijana wetu kupata ajira na kupata nafasi katika mitandao ambayo iko na digital jobs. Na vile vile kuna program ya tatu ambayo ni ya kutafutia Wakenya wale wanaweza kupata kazi nje ya nchi, hiyo ambayo ni ya kazi majuu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba hata kama tuko na program hii yote ya maendeleo, ni lazima tuhakikishe ya kwamba nchi yetu inabaki kuwa na amani, tukae kama ndugu na dada. Kenya inatosha kwa sisi zote kama jamii za Kenya. Kenya is enough for all of us. Kenya is enough for all communities. And the government of Kenya must serve all the people of Kenya equally. We must say no to all forms of division. We must say no to all manner of sectarianism so that we can build a united, powerful, strong country called Kenya. One people, one flag, one national anthem, one people called Kenya. Umoja oi! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na gavana wetu hapa, Gavana Sakaja awasalimie.
Aya, Umoja oye! Umoja oye! Umoja wapi Mbwekse? Umoja, mnajua mimi nawapenda sana na sitawahi choka kuambia asanteni kwa vile mmesimama na mimi tangu niwe senator, mkanipatia bila kuangalia chama au kabila. Gavana mkasema hivyo hivyo, mkanipatia bila kuangalia chama, bila kuangalia kabila. Saizi mmebadilisha fomu, mmepata mpango ingine. Ngumi ni ngapi? Ngumi ni ngapi? Sasa kwa sababu ya time sitasema mambo mob, but mimi nashukuru Rais na Mheshimiwa Mwenje wanatusaidia kwa watoto wetu, wanatuongezea madarasa, na nimesema wakiongeza madarasa, mimi naongeza chakula ya watoto. Watoto wetu wanakula kila siku na shilingi 5, si ndio hiyo? Hata leo wamekula chapo hapo na wamejibamba na hiyo chapo. Sasa jameni, mniambie, kuna watu wengine hawajui ile njaa watoto 300,000 Nairobi walikuwa wanapata kabla nilete chakula. Kuna watu wengine hawajui ile shida wazazi wako nayo kulipa chakula ya watoto saa ile wameenda kuhustle. Kwa sababu wewe umeshiba nyumbani kwako, achana na watu wa Nairobi ambao wanafurahia chakula ambayo wanapata kila siku kwa shilingi 5 peke yao, si ndio hiyo? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Jambo la pili, hapa Umoja tumekuwa na shida kubwa sana ya siwa, sana sana pande ya Mowlem na pia pande hii. Kuna program tatu tumeshazindua na Nairobi Water na rais wetu ambaye tunampenda pia ametuzindulia leo tena ingine ya sewage kule Superloaf, kule Mowlem kuingia Nairobi River, na pia hapa Umoja One tumeweka kwa tendering process ili barabara iwe safi, siwa iende pale inafaa kuenda, tuishi kwa mazingira mazuri, si ni sawa? Jambo la mwisho, watu wa Umoja, mnaona huu rais wetu, huu rais tumekuwa naye kutoka Monday. Tulianza Kamkunji, tukaenda Mathare, tukaenda Ruaraka, tukaenda Westlands, tukaenda Dagoretti South, tukaenda Dagoretti North, tukaenda Kibera, tukaenda Lang'ata. Leo tumekuwa kule Njiru, tumekuwa Kasarani. He? Ati nini? Ati nini? Ay, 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 ay. Amezindua manyumba, ameweka project ya maji, maji kuje zaidi. Jameni, mkiwa na rais ambaye anatupenda hivyo, situshukuru tu Mungu wetu. Tumpigieni makofi rais wetu William Samoei Ruto.
Your Excellency, thank you. Thank you so much. Nairobi, we appreciate you. Ya mwisho, watu wangu wa Nai, watu wa Kanairo, kuna njaa ya Mluya tofauti na ya Mkikuyu. Kuna ukosefu ya maji ya Wakamba tofauti na ya Wajaluo. Nairobi sisi ni kabila moja. Sasa kuna watu wanajaribu kuleta siasa ya ukabila Nairobi. Wafanywe nini? Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo Nairobi? Haiwezi, si ndio? Juzi president wetu ameshikana na Raila Amolo Odinga. Ameshikana na nani? Raila Odinga. Wakati Raila Amolo Odinga